Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Niko nje na studio, so utakaposikia kelele za hapa na pale na nini, basi tuvumiliane. Niko sehemu fulani hivi kidogo na kula upepo wa bahari. So nikasema wacha kipindi niko hapa na pigwa pigwa upepo, tuzungumze mawili matatu ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Stori kubwa ambayo tumekwisha kuwaletea ni kuhusiana na Marioo pamoja na Paula, penzi lao kuonekana sasa hivi lina taradadi. Penzi lao kuonekana sasa hivi bwana, ni si la nchi hii, ni la ugaibuni kabisa. Penzi fulani hivi ambalo watu wengi walikuwa waamini kwamba hawa watu bwana wapo kweli katika mahusiano, lakini kwa sasa hivi tumeweza kuaminishwa kabisa kwamba bwana yes, wapo katika mahusiano kutokana na mavideo mbalimbali ambayo yanakuwa yanapostiwa kwenye peji zao mbalimbali za Instagram na TikTok huko, Snapchat pia bila kusahau wanaposti sana kule mahabari yao kule, mapicha picha kama yote, mavideo kama yote. So yeah, hiyo inatufanya tuamini kabisa kwamba hawa watu wapo katika mahusiano. Na sasa hivi hapa bwana tuko na mwanadada Kajala Masanja mrembo, ambaye ni mama mzazi wa Paula, mama mkwe wa Marioo. Na hapa bwana Kajala Masanja hapa naona wapo Zanzibar. Wapo Zanzibar, yeye pamoja na mtoto wake wameenda kule kwa ajili ya kufanya mambo yao, bata kama lote. Bata kama lote. Na sasa hivi hapa bwana kuna video ambayo imeweza kupostiwa na imepata comment za watu nyingi sana ikimuonesha Kajala Masanja akiwa anaendesha baskeli, alafu bwana shape lake lile limejichora limekuwa ni bonge moja la shape. Bonge moja la shape. So, unajua tena kabaskeli kakiti kake ni kadogo kadogo sana. Kwa maana yake unapokalia alafu na shape lako kubwa basi lazima lionekane kwa vizuri zaidi, kwa uzuri zaidi. Na nadhani tuangalie jamani hiyo video.
Hey, Father Bernard!
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, huyu akaja tu akasema shape hiyo ya mama, anasema kwani gari liko wapi ile range yako mama? Wanamuuliza Kajala Masanja kwamba gari yako umeiacha wapi? Huyu akaja akasema Kajala Masanja dada, punguza sifa jamani, hilo shape du. Baskeli pia unaweza tumia kama kifaa cha mazoezi, kwa hiyo range ipo mahali amepaki. Unaona bwana, so huyu hapo anamwambia Kajala Masanja punguza sifa mama, hilo shape ni hatari. Lakini pia huyu hapa anaendelea kwa kusema kwamba baskeli pia unaweza ukatumia pale ambapo unahisi range yako umechoka, unataka kupata pia upepo ule natural tofauti na AC. Unaona bwana. Kwa hiyo Kajala Masanja kaamua kutumia baskeli. By the way, yuko Zanzibar, kwa hiyo maana yake range yake iko huku Tanzania bara. Mwingine pia akaja akasema mafuta mchezo. Mafuta mchezo, akaweka emoji ya kucheka. Pia akaja akasema kwamba sasa mnatarajia Msukuma ashindwe kuendesha baskeli kweli? Kwamba Kajala Masanja bwana kabila lake tunafahamu ni Msukuma. So hapa anasema kwamba mnatarajia Msukuma ashindwe kuendesha baskeli kweli? Mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba why Father Bernard? Huyo mwingine pia akaja akasema kwamba ni kama Ulaya watu wanaendesha sana baskeli, si kwamba hawana magari, no. Yeah, nchi kama Marekani ni sehemu fulani hivi ambayo watu wengi unakuta sometime wanatumia baskeli katika kuzunguka hapa na pale. Si kila saa kila dakika unaendesha gari. Kuna sehemu zingine ambazo unaenda zako na baskeli na ni kitu cha kawaida. Ndio maana nchi kama za wenzetu Ulaya, kwa sisi ambao tayari tumeshafika kule, Kwenye mitaa mbalimbali unakuta kuna zile public bicycle unakuta zipo, so unalipia tu, unachukua baskeli yako, unaendesha, ikifika muda unarudisha, unaona bwana. So unalipia, unachukua baskeli unazunguka mtaani, ni kitu cha kawaida. So Tanzania tu ndo bado ambapo ukiendesha baskeli unaonekana ni mtu wa hali ya chini, lakini kwa nchi kama za wenzetu mtu unakuta anaendesha baskeli lakini anamiliki ma Benz, anamiliki ma Bentley, anamiliki ma Escalade, anamiliki ma Rolls Royce. So ni anataka tu kupata experience nyingine ya kuzunguka mtaani. Pia inarahisisha kufika kama unaenda sehemu fulani chap chap. Yakaja pia akasema kwamba ngolewa ngolewa hadi jina kweli, huyu mganga wake ni mlahela tu, heri ya Faima. Ngolewa ngolewa hadi jina kweli, huyu mganga wake ni mlahela tu, heri wa Faima. Sijui maana gani huyo. Yakaja akasema kwamba ataupoza. Huyo mwingine pia akaja akasema kiukweli nampenda sana Kajala Masanja. Kiukweli nampenda sana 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 Kajala Masanja. Unaona bwana. Mwingine pia akaja akasema kwamba Kajala ana enjoy. Kajala ana enjoy. Mwingine pia akaja akasema kwamba hivi wewe ni jinsia gani? Anasema kwamba mwingine pia akaja akasema kwamba mashangingi wa Insta ndo hawa. Akaja akasema hili mama ni kubwa jinga silipendi. Mwingine pia akaja akasema kwamba du, hana uzuri wowote huyo. Kwa sababu kwamba mama anadangia huko, mtoto anadangia kule. Anasema kwamba ili mradi akasheshe. Yakaja akasema unateseka ukiwa wapi wewe? Kwa sababu kwamba mzuri sana huyu kiukweli. Kwa sababu kwamba lipo wazi hilo. Kwa sababu kwamba sio msichana huyu ni mama. Kwa sababu kwamba mtu mzima wa hovyo. Kwa sababu kwamba ila hizo tabia zake siku hizi anajishushia sana hadhi. Kashazeeka. Anasema kwamba na mimi nishaanza kumchukia tayari sasa hivi. Yakaja akasema kwamba nawe fikiria unapoandika vitu sasa, aumie kwa kipi? Anasema wakati anamjua mpaka ndani. Harmonize hawezi kuumia kwa Kajala Masanja, anachokifanya pale ndio maana kaachwa. Mwingine pia akaja akasema kwamba mzuri tapeli. Akaja akasema kwamba kumwacha msichana, kamwacha msichana au limama? Kwamba bwana Harmonize kamwacha msichana au limama. Huyo mwingine pia akaja akasema kwamba ateseke nini, mtu alishamwacha mwenyewe. Kwa sababu kwamba jitu zima ovyo, mfilisi mkubwa, mama na mtoto wake kutia tu aibu, utasema hawana familia. Mwingine pia akaja akasema huyo msichana tena kwa umri huo, msichana mdogo. Huyo akaja akasema we naye eti msichana mzuri nyoo, na Paula naye atakuwa nani kama huyo mama yake unamuita msichana mzuri? Akaja akasema kwamba achana na wasambaza UTI yao, wana UTI sugu. Akaja akasema kwani mzuri ni yeye peke yake jamani? Kwa sababu kwamba wewe jamani do ndo muite Kajala Masanja jamani msichana, wakati ni mama yetu huyo jamani. Mwingine pia akaja akasema huyu mwanamke ni mzuri sana ise, kwa sababu kwamba hamna kitu hapo, kwa sababu kwamba wowowo gumu. Akaja akasema mama huko mtoto kule, haya. Akaja akasema yani kutingisha makalio tu ndicho anachoweza, kwa sababu kwamba mzuri pesa. Akaja akasema kwamba angeumia asingeficha, tungevuta naye bangi live kama mwanzo, kwa sasa kakaza. Mwingine pia akaja akasema uzuri upi labda wa kutikisa makalio. Akaja akasema ndio alichobakiza kudanga tu Insta. Mwingine pia akaja akasema sasa hivi huyu bibi kwamba sasa huyu bibi wa nini aende kwa wazee wenzie huko. Akaja akasema kwamba du, anasemaje huyo? Anasema kwamba rekebisha hapo kwa msichana huyu, sio msichana tafadhali, ni bibi. Akaja akasema kwamba unataka mtu ajichanganye tu hapo. Mwingine pia akaja akasema tu haya mambo mimi ndo nayapenda jamani. Haya mambo mimi ndo nayapenda jamani. Mwingine pia akaja akasema kwamba